Nji aliwekwa kwenye meza ya iftai na yeye no miaka 15. Akaambia, ya Abdillahi ifti, ewe Aba Abdillahi toa fatwa, faqad ana laka an tufti, hivi sasa wewe umefika wakati wa kutoa fatwa, na yeye no miaka 15. Kitu kilomfikisha mpaka akafika hapa ni nini? Nia yake ilikuwa ni nzuri katika kutafuta ilmu. Nia yake aliweka nia ya sawa katika kutafuta ilmu. Na wewe na mimi ambao kwamba tutafuta ilmu, tujaribu kwanza kutengeza nia. Islahu nia ndiyo jambo kubwa sana. Ndio utaona alulama katika vitabu vao vingi wameanza hadithi ya nia. Vingi, moja katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya kwanza kwamba innamal a'malu binniyat, amali zote.
بالنيات.
Manake kabla ya kusoma hii Sahihi al-Bukhari, kwanza tengeza nia. Kusoma si chochote, waweza kusoma chochote, waweza ukasoma lolote ukamaliza vitabu vyote, lakini madamu hakuna nia, basi kile ambacho kwamba unachokisoma wewe hakina faida kwako wewe. Sasa jambo kubwa ambalo kwamba tataka tulivunie, kwanza tutengeze nia yetu katika kutafuta ilmu. Wewe umekuja kusoma, nia yako ni ipi? Nia yako ni ilmu, basi tengeza nia. Utlubu ilma lidhati lilmi wala tatlubu lilma lishahadatin wala liaghradin ukhra.
ولو
Tafuta ilmu kwa kuwa ni ilmu, usitafute ilmu kwa makusudio mengine. Ukisha kutengeza nia, basi utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani atakufungulia katika kusoma kwako na atakupa futuha ambazo kwamba za juu, na visa ni vingi vya ulamai wetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa futuh kwa kuwa nia zao zilikuwa ni mzuri, nia zao zilikuwa ni nia za kheri. Kwa hivyo Abdullah bin Mubarak akwambia kitu cha kwanza, awwalul ilmi an-niyya, kabla kulli shay, kabla kushika kitabu, kabla ya kusoma, kabla ya kuhifadhi, kabla ya murajaa, kwanza nia yako. Na katika kufaulu nia ni wewe uweke nia yako wewe na kumwekea mwingine. Wewe nia yako ni mzuri na wamtakia mwingine mzuri. Hakuna mwanafunzi atakayefaulu zaidi kama yule mwanafunzi ambaye kwamba yeye akipata hafanyi uchoyo, humpa na mwingine. Yule ndo mwanafunzi Mwenyezi Mungu amfungulia sana, na hayo tumeyaona sana kwa talabatul ilmi ambao kwamba yunohamu baada ya kupata yeye ampate mwingine, Mwenyezi Mungu namna gani yeye anamfungulia katika ilmu yake. Na ni kinyume, mtu yoyote ambaye kwamba akipata katika ilmu akajiona kwa mimi nilopata ni mimi na mwingine sitaki ajue, hiki nilichokifahamu mimi sitaki huu mwingine akifahamu, mtu kama yule Mwenyezi Mungu humkosesha barakatul ilmu. Ilmu kila ukiitoa ndo yazidi. Alilmu yazidu bilinfaq, kama alivyosema al-Imam Ali karramallahu wajahu, ilmu yazidi kwa kuitoa, ilmu yazidi kwa kuisambaza.
بالإنفاق.
Kwa hivyo hapa katika kusoma kwako ukafahamu kitu na ukamwona mwenzako hakukifahamu kile kitu, ukamuita ukamwambia njoo na mimi nikufahamishe, mimi hapa nimefahamu hivi na wewe umefahamu vipi? Mukae mufahamiane, utaona namna gani Mwenyezi Mungu atakufungulia ilmu na atakufungulia milango ya ilmu na atakufungulia masaili katika ilmu ambayo kwamba wewe mwenyewe hukuyafikiria. Kwa hivyo awal khatwa ya ilmu ni an-niyya. Baada nia, Sayyidina Abdullah bin Mubarak asema nini? Al-istima'u. Kisha sasa ni kwenda kusikiliza, manake ni ukae kwa shekhe usome. Maana al-istima'u sikufungua YouTube ukaangalia au ukafungua Facebook ukaangalia ukasikia. Aa, ni uende kwa shekhe ukapige goti umsikie na wewe uko mbele yake. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, uende ukasome ukapokee kwa shekhe.
إلى ركبته.
Hii ndio hatua ya pili.
Tena alistimau, manake uhudhurishe sam'i yako katika kumsikia yule shekhe ambalo kwamba yuwakupatia. Kisha baada ya alistimau ni alfahamu, kile ulichokisikiliza ukifahamu. Usisikilize tu, nimemaliza vitabu 100, nimemaliza vitabu 50, nimemaliza masomo kadhaa, lakini hakuna kitu ulichokifahamu. Na hakuna afa ya talibul ilmi kama kukisoma kitu bila kufahamu. Na sana talabatul ilmi, na sote tumepita huko, saa ingine unaohamu kwa kuwa mimi nimalize kitabu tu, kwa kuwa mimi nimalize faslu hii nende faslu nyingine. Pengine utasomeshwa na wewe usome, wasoma tu ni mayaka, lakini hukifahamu kile unachokisoma, hapo utakuwa wewe wapoteza umri wako. Usikubali kupita katika kitu chochote ila ukifahamu. Usikubali kwenda mbele katika kusoma ila cha nyuma umekihakikisha. Ndio pale ukisoma katika taalimi umewekewa ukariri, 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 ukariri. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili upate kukifahamu kile ulichokisoma. Baada ya kufahamu sasa ndiyo alhifdhu, ukihifadhi kile ulichokifahamu. Ushakifahamu ni hivi, umesikia, umekisoma, umekifahamu, sasa ukihifadhi. Na hii ndio utaona talabatul ilmi wingi washtaki kwa hifadhi yetu ni ngumu. Mimi nikihifadhi sishiki, mimi zubadu haipandi. Kwa hivyo dawa ni moja, kwanza kifahamu kile ambacho kwamba wakihifadhi. Kabla hujakihifadhi, kwanza kifahamu. Pata mtu akupitishie beiti hizi, hai maana yake nini, haya maana yake nini, hii maana yake nini. Ukisha kufahamu sasa utaona kwako ni rahisi katika kuhifadhi. Ukimaliza tena hapo tena utakuwa sasa ushajua, ushasikia, ushafahamu, ushafanya hifdhi. Hapo utaingia marhala ya mwisho ambayo kwamba ni nashrul ilmi, kuieneza ilmu. Na ukieneza ilmu hapo, kila ukieneza ilmu wewe utazidi kufunguliwa zaidi. Na ajabu ya ilmu, kila ukisoma zaidi wajiona bado hujaelewa. Ndio ajabu ya ilmu. Utaona wale ulamai wakubwa zaidi, kila wakisoma wajiona mimi nataka tena niendelee zaidi, mimi nataka tena nipande zaidi. Na alama ya jahil ni kutosheka kwa kile alichokisoma. Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu ta'ala anhu ni mmoja katika wanazuoni wakubwa wa ilmu, alionekana mpaka mwisho wa umri wake yuwasoma. Kila wakati wasoma, uko na kitabu hiki, uko na kitabu hiki, uko mpaka wanafunzi wake wamuona ni imamu mkubwa, imamu alokamilika, al-imam kwa kila sifa ya uimamu enayo. Wakamuuliza, ya Imam Ahmad bin Hanbal, wewe utasoma mpaka lini wewe? Wewe wasoma tu, si ushafika? Akaambia almahbara ila almaqbara. Akaambia sisi hatutoacha kusoma mpaka tuingie makaburini. Manake ilmu, mwisho ya ilmu, amaluna hadha min almahdi ila lahdi, amali yetu hii, manake kusoma kwetu hapakomi, ni tangu kukizaliwa wewe wasoma mpaka uingie kwenye ufuko wewe wasoma.
Ila
Lakini ukimwona mtu ametosheka pengine kwa kumaliza pahali au kwa kuchukua shahada au kwa kuitwa ustadhi au kwa kuitwa imamu au kwa kuitwa mwalimu. Ukisha kuitwa mwalimu husomi tena, ukisha kuitwa imamu husomi tena, ukisha kuitwa ustadhi husomi tena, basi wewe bado si talibul ilmi. Na mtu katika talabul ilmi habadiliki, ni majina tu hubadilika. Yenye mwaitwa talabatul ilmi, ikifika wakati utaitwa ustadhi, lakini bado hapale ni ustadhi, wewe ndo talibul ilmi zaidi. Apale wakati wewe umekuwa imamu, wewe ndio umekuwa talibul ilmi zaidi. Ndio utaona wazee wetu waliopita hapa, kila wakati utaona wakisoma. Ala sabili mithal al-Habib Ali Badawi radhiyallahu ta'ala anhu, ni katika yule tulomuona sisi, alikuwa mpaka akhiru umri wake akisoma, na yeye ilmu yake ilikuwa ni ajabu, ni mtu ambao kwamba ni ajabu katika ilmu, lakini hakutosheka katika Ilmu. Kwa hivyo wasia wetu mkubwa kwa siku ya leo, tutengeze nia, tutengeze nia. Na bila shaka kila mmoja aliyokuja hapa amekuja kwa ajili ya kutafuta ilmu, kila mmoja kwa ajili ya hapa amekuja kwa ajili ya kupata ilmu. Lakini saa nyingine mwingine weza mmoja wawili amekuja kwa ajili ya babake tu, amemlazimisha kuja. Mimi sitaki kusoma, lakini mzee nikitosoma atanifukuza. Badilisha nia hiyo. Ilmu ni wajibu wako, si wajibu wa mzee wako. Ilmu ni kumjua kwako Mwenyezi Mungu. Ilmu ni ibada yako. Ilmu ni swala yako. Ilmu ni kumwelekea kwako Mwenyezi Mungu. Ilmu ni ikhlasi katika moyo wako. Mwenyezi Mungu atujalie nia zetu ziwe ni nia saliha.
Amin.
Mwenyezi Mungu azitengeze nia zetu. Mwenyezi Mungu azitengeze nafsi zetu. Mwenyezi Mungu azitengeze nyoyo zetu insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atufungulie kila milango ya kheri. Talabatul ilmi, Mwenyezi Mungu awape ilmu yenye manufaa insha Allah Taala, awafungulie futuha al-arifina bijahi khairil anbiyai wal mursalina wa alihi al-ghurri al-mayamin.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie jalsa hii iwe ni jalsa yenye kuoneshwa kwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuandikie katika mizani hasanati yetu inshallah taala.
Sallallahu.
Kwa haya machache, nafikiri nimetekeleza amri na nimetekeleza talab, na tungalizungumza mengi na kuna wengi, lakini kama mlivyosikia tuna barnamiji hapa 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 mpaka Ishai, lakini kwa kuwa tumeshirikiana tu, alqasdu sio kuwa tumekuja kutoa faida kutoa, makasdu ni ile kuwa tumeshirikiana, lile ndio kubwa zaidi. Tumekuja tumetekeleza maombi tuliopewa na tumeshirikiana, na Mwenyezi Mungu atupe baraka za watu wema na wema waliotangulia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Shukran Said kwa nasaha zako na faida zako tulizozipata, na kwa hakika tungefurahi lau kama tungepata pia kusikia kutoka kwa Ustadh Ismail na Ustadh Yakub na Ustadh Fadhil, lakini namna kuwa barnamij ni hiyo imeshikika, basi inshallah mara nyingine. Na maudhui ambayo umeyatoa siwezi kutia taaliki mimi kwa sababu Said ni mkubwa wangu kiumri, ni mkubwa wangu kinasab, ni mkubwa wangu kielimu, lakini tu ni kuwa ni maudhui munasib kabisa kwa sababu ndo tumefungua masomo wiki hii, wiki iliyopita. Kwa hivyo nia, kama mtu hajairekebisha nia yake, basi wakati huko bado kiasi cha wiki tu kimepita kutoka tufungue masomo. Na hapa tuna wanafunzi kutoka Uganda wawili, tuna wanafunzi kutoka Arusha, wanafunzi kutoka Lushoto, wanafunzi kutoka Nairobi, wanafunzi kutoka Tana River, shuke huku Witu, Pate na Chungo. Basi tutashukuru kwa kalima na ushirikiano wenu, na kwa hakika ni kwenu hapa, kama alivyotangulia kunena, kwa watuweze kuwakaribisha, mtu akaribishi kwao, lakini ni furaha kwetu kuona wakubwa zetu, ndugu zetu wakubwa wametutembelea. Kwa hivyo kwa sasa najua wanafunzi wana hamu kukusalimia, na tukiwa hata tu yao wakusalimie apataye pataye mbei yake itakuwa ni fujo, itakuwa ni dhiki kwako pia. Kwa hivyo mimi na fikra tutasoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku mwanafunzi mmoja apita, tutafanya duara mpaka wanafunzi wote wapate kusalimia na swala ya Mtume huku iendelea, kisha itakuwa ndio mwisho wa jalsa yetu. Allahumma salli ala Muhammad.
يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب انصر بالفضيلة. اللهم صل على محمد يا رب وارض الصحابة. اللهم صل على محمد يا رب وارض الصحابة. اللهم صل على محمد يا رب وارحم والدينا. اللهم صل على محمد يا رب وارحم